Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine.
Kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu. E Mungu wangu, na kuabudu. Yesu, wastahili, wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu. E Mungu wangu, na kuabudu. Yesu. Karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu Yesu, useme nasi. Karibu, karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu Yesu, useme nasi. Karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu Yesu, useme nasi. Karibu, karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu Yesu, useme nasi. Karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu Yesu, useme nasi. Karibu, karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu Yesu, useme nasi. Wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu. E Mungu wangu, na kuabudu. E Yesu, wastahili, wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu. E Mungu wangu, na kuabudu. E Yesu, wastahili, wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu. E Mungu wangu. Eya, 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 eya. Mungu wa baraka, Mungu wa amani, Mungu wa upendo, eya, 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 eya.
Nasi sema,
Sema nasi Bwana,
sema na moyo wangu Yesu,
tayari kusikia.
Sema nasi, sema, sema nasi. Mwambie Bwana, sema na moyo wako, Aseme na njia zako na mapito yako. Mwambie Bwana asikuache asubuhi ya leo. Fungua masikio yako ya ndani. Oh, sema, sema nasi, sema nasi Bwana. Sema na moyo wangu Yesu. Niko tayari kusikia neno lako. Oh, sema, sema nasi Baba. Oh, Jehova Nisi, ni tayari kusikia ukisema nami Baba. Niko tayari kusikia Baba. Mwambie Bwana asubuhi ya leo aseme na wewe, aseme na moyo wako, aseme na njia zako, aseme na maisha yako. Mwambie Bwana useme na wewe jioni ya leo na asubuhi ya leo na mchana wa leo. Mwambie Bwana usiniache siku ya leo. Sema na maisha yangu Yesu Kristo. Yamkini ni mgonjwa, mwambie Bwana aseme na magonjwa yako. Mwambie Bwana aseme na haja ya moyo wako. Mwambie Bwana aseme na moyo wako. Tengeneza na Bwana asubuhi ya leo. Mwambie Bwana niko tayari kutengeneza maisha yangu, kutengeneza na wewe Yesu. Moyo wangu naweka mbele zako, naweka mbele za uso wako Yesu. Niko tayari kusikia, nimeandaa moyo wangu ili niseme na wewe Yesu, ili niseme na wewe Yesu, ili niseme na wewe Yesu, ili niseme na wewe Yesu. Moyo wangu nimeuandaa ili niseme na wewe Yesu asubuhi ya leo. Nimetengeneza moyo wangu, nimetengeneza moyo wangu, nimetengeneza moyo wangu, ninamimina moyo wangu Yesu mbele zako. Oraosikirikosaka sikiribos. Moyo wangu na uchungu, moyo wangu na uchungu, moyo wangu na uchungu. Nione kila mmoja akiomba, andaa moyo wako mbele za Bwana. Mwambie Bwana ni rehemu, mwambie Bwana ni rehemu, mwambie Bwana ni rehemu Yesu, mwambie Bwana nisamehe, nimekutenda dhambi, nimekukosea moyo wangu, moyo wangu umekukosea, moyo wangu umekukosea Yesu, nimeenda kinyume na wewe Yesu, nisamehe, nitakase Bwana. Katika siku ya leo ninahitaji kusema na wewe Yesu, ninahitaji kukutana na wewe Yesu, ninatengeneza njia zangu mbele zako, ninahitaji kutengeneza na wewe Yesu, ninahitaji kutengeneza na wewe Yesu. Mwambie Bwana, moyo wangu ninaumimina mbele zako, ninahitaji kutengeneza na wewe. Rabobosakabos likorabobosikilikosaka. Oh, sema na moyo wangu, sema na maisha yangu Yesu, sema na maisha yangu Yesu, sema na watoto wangu Yesu, sema na ndoa yangu, sema na moyo wangu. Ni moyo wangu Yesu, ni moyo wangu Yesu Kristo unahitaji kutengeneza na wewe. Ni moyo wangu peke yangu. Mimi ndio najua njia zangu, ninajua maisha yangu. Oh, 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 oh,
Maisha yetu
oh, Rabosakabos, Kirikobobosikirik,
kuomba watujua
Rabobosikirikosaka.
wote
Wewe ni Mungu unaishi milele, wewe ni Mungu unaishi milele. Litazame kanisa lako, litazame kanisa lako Yesu, watazame watoto wako.
watujua
Umesema hutaliacha kanisa lako, hautalipungukia Yesu.
kwetu, watujua kunena kwetu,
Oh, oh, Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Nione mtu akisema asante. Nione mtu akiomba akimwambia Mungu asante. Paza sauti yako, mwambie Mungu asante. Una kinywa, mwambie Mungu asante. Usichoke kumwambia Mungu asante. Ninasikia tumwambie Mungu asante. Ninasikia ndani tumwambie Mungu asante. Sijui wewe unasemaje ndani ya moyo wako. Sijui wewe unasikia nini ndani ya moyo wako. Sijui wewe unasikia nini ndani ya moyo wako. Mimi sijui moyo wako. Mimi sijui moyo wako. Lakini nasikia kumwambia Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Asante kwa sababu ninaishi. Asante kwa sababu ninaishi. Asante kwa sababu umenipa kibali tena cha kuwepo mbele zako. Asante kwa sababu umenipa nafasi nyingine. Bado unani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ndo anaandaa hata hatima ya uzao wako.
Wako.
Anajua uzao wako wewe utaoa, utazaa watoto, ila wale watoto watakuwa kina nani? Mungu maana yake anatupa picha kwamba maandalizi ya uzao mzuri yanaanzana na nani? Na wewe mzazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe mzazi ndio unapaswa kuandaa maandalizi mazuri ya uzao wako, uwe wa baraka au uwe wa nini? Wa laana. Nisikilize vizuri. Ukiishi kwa kumtegemea Mungu, umeuandaa uzao wako pia uishi kwa kumtegemea nani?
Mungu.
Mungu. Utakuwa na uzao mtakatifu wa nani? Wa Mungu. Nisikilize vizuri. Lakini ukiishi kwa kumtegemea shetani, kutegemea madawa, kutegemea waganga, maana yake nini? Hata kizazi chako utakachokizaa kinaenda kurithi maagano ya giza, sio maagano ya nuru, sio maagano ya Mungu. Utashangaa watoto wanaanza kusumbuliwa na mizimu, wanaanza kusumbuliwa na roho za giza, wanaanza kusumbuliwa na roho za uchawi, roho za uganga. Kwa sababu gani? Kizazi chako ukiandaa katika misingi ya kumtafuta nani?
Mungu.
Mungu. Maana yake wewe ndio unatakiwa uandae agano zuri, ufunge agano zuri na nani? Na Mungu wako.
Na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapofunga agano na Mungu, sikilize, sisi tulikuwa tuna maagano ya uganga. Lakini maana yake yale maagano tuliandaa sisi, tuliyafunga, lakini sio sisi, yalianzia kwa wazazi wetu. Wazazi wetu ndio walifunga maagano huko. Na inawezekana hata wao hawakufunga, walikuwepo mababu zao ndio walifunga yale maagano. Kwa yale maagano yakawa yanatembea kizazi mpaka kizazi.
Kizazi.
Unaelewa eh?
Amen.
Unaelewa eh? Na ndio maana Mungu anasema na Ibrahimu, anamwambia hivi, ninafunga agano langu mimi na wewe, na baada yako kizazi chako kitabarikiwa.
Amen.
Utakuwa na kizazi kama mchanga wa bahari, utazaa watoto wengi, utakuwa na mataifa mengi, lakini yale mataifa yatabarikiwa. Kumbe baraka zinaanza na nani? Zinaanza na Ibrahimu. Haleluya.
Amen.
Mungu anamwambia nani?
Ibrahim
Ibrahimu, nitakubariki wewe na uzao.
wako.
Umeelewa eh? Kumbe uzao unabarikiwa kupitia nani?
Mungu
Kupitia mzazi. Kumbe watoto wako ili walaaniwe, wapokee laana.
Line
Wanaweza wakawa wamepokea laana kutokana na nani?
You disc playing.
Na mzazi.
na wewe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Laana inatembea. Sikiliza. Laana huwa inatembea kama mlando. Unaujua mlando eh? Unaujua mlando eh? Mlando ule unapo malando ya viazi. Umepanda mlando hapa, lakini unashangaa baada ya siku, baada ya wiki mbili, mwezi, mlando ile imezaa, imetoa matoleo yale ya vizazi. Sikilize, unashangaa tuta zima limejaa mlando. Kwa nini? Lakini wale milando imetoka kwenye shina, vile vitoto vimetoka kwenye nini? Kwenye shina. Ndio laana inavyotembea. Laana huwa inatembea kizazi mpaka kizazi. Wewe ndio umetenda dhambi leo. Wewe ndio umeenda kufunga agano na mizimu. Wewe ndio umeenda kufunga agano za kichawi. Wewe ndio umeenda kufunga agano na waganga. Umepeleka sadaka kwa waganga, alafu unasema kwamba mimi na uzao wangu nimetoa sadaka kwa ajili ya uzao wangu. Nimetoa sadaka kwa ajili ya familia yangu. Kumbe ile laana inaanza kutembea kizazi mpaka kumbe umeenda kukiuza kizazi chako.
Kizazi.
Ndio maana leo watu wanasumbuliwa na roho za uganga, watu wanasumbuliwa na roho za uchawi, kwa sababu haijaanzia kwao. Yamkini ile laana au ile roho imeanzia kwenye kizazi alikotoka.
Inawezekana hata sio baba yake wala mama yake, ila babu zake, hata pia sio babu zake wala bibi zake. Kuna bibi zake, yaani uzao kama wanne watano uliopita ndio walifanya vile, walifunga maagano na shetani, hata wao bila kujua kwamba wanafunga maagano na shetani. Walienda kutambikia, wakawa wanafanya ibada za miungu. Baadaye ile laana ikabaki kwenye kizazi, ikawa inatembea kizazi mpaka kizazi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu atusaidie. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Kwa tunamuona Ibrahimu hapa. Tunamuona Ibrahimu hapa. Na ile laana iliondoke ni unaiondoa kwa namna gani? Unaiondoa kwa kumwamini Yesu Kristo. Na ukishamwamini Yesu Kristo anaingia kuvunja ile laana. Hata kama kulikuwa kuna laana ya ukoo, kuna laana ya uganga au ya uchawi, ukishamwamini Yesu Kristo anaingilia kati lile agano. Maana yake unalivunja agano la kwanza, unafunga agano jipya na nani? Na Mungu. Unavunja agano na shetani, alafu unafunga agano na nani? Haleluya.
Amen.
Unaelewa ninachosema eh?
Amen.
Unaelewa ninachosema eh?
Amen.
Kwa sababu hakuna agano ambalo halina sadaka. Maana yake nini? Walipoenda kwenye makaburi au kwenye matambiko, lazima wapeleke sadaka. Lazima sadaka zipelekwe kwa ile magano. Sasa Yesu Kristo alifanyika kuwa sadaka, akaja kwa ajili yetu ili kuwa sadaka. Kwa hiyo yeye ni zaidi ya sadaka za mbuzi, ni zaidi ya sadaka za kuku, ni zaidi ya sadaka za vinywaji, ni zaidi ya sadaka ya vyakula, ni zaidi ya sadaka ya nyama, zaidi ya sadaka ya damu. Maana yake ukimwamini Yesu Kristo ukamtanguliza kwenye maisha yako, anaenda kulivunja lile agano la kwanza. Maana Biblia inasema kwenye Waebrania sura 10 kwamba aliondoa la kwanza ili aliweke agano jipya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Sema amina nyingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nisikilize. Tunamwona Ibrahimu hapa, tunamtafuta Yakobo. Ukienda ule mstari wa chini pale, mstari wa 7, agano langu nitalifanya imara kati ya wewe. Nenda wa 9. Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu wewe na uzao wako, wewe na uzao
wako,
wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Maana yake ili agano linatembea kizazi mpaka kizazi.
kizazi.
Ndio maana hata leo hapo, ngoja nikwambie, hata leo hapo ulipo, uko kwenye agano la Ibrahimu mpaka sasa hivi. Unatembea chini ya agano la nani? La Ibrahimu.
Ibrahim.
Agano alilolifunga mlima Horebu, tunaenda kuona pale mlima Sinai kwenye kitabu cha Mwanzo 22. Ibrahimu akaenda baada ya kumzaa Isaka, tunaona hapa, tutaenda kuona hapa chini. Kwa hiyo unatembea chini ya agano la Ibrahimu. Ibrahimu ndo alifunga agano na Mungu. Hata leo lile agano linaishi. Hata leo lile agano linaishi. Na ndio maana Yesu akaja kwa sababu ya lile agano la Ibrahimu. Analitazama agano lake apate kulitimiza. Ndio maana anasema Mungu uliangalia neno lake apate kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno lake akishasema nitatekeleza kitu fulani, lazima akitekeleze. Nitatimiza hiki, lazima akitimize. Hata kama Mungu alikuandalia wewe kuwa diwani au kuwa mbunge au kuwa waziri, kuna wakati utafika tu. Yamkini utachelewa hapo katikati, kuna mapito utapitia, utaona unabeba mizigo, mahala unafanya unakata mkaa, mahala unakuwa mchunga ng'ombe, mahala unaenda wapi, mahala unapitia huko, mahala unaenda shule, mahala unaacha, lakini kuna mahali Mungu atakufikisha kwa sababu neno lake halitaenda bure. Sema amen.
Amen.
Sema amen tena.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Lazima atakufikisha kwenye kusudi tu alilokusudia. Haya mengine huwa ni mapito tu tunayopita. Mapito tu. Hata kama utapita wapi, utapita wapi, lakini lazima ufike mahali Mungu alikusudia. Sema amen.
Amen.
Ni daraja tu. Sema ni daraja.
Ni daraja.
Sema ni daraja.
Ni daraja.
Mapito ninayopitia ni daraja tu.
Pito ninayopitia. Daraja tu.
Kuna mahali ninaenda.
Kuna mahali ninaenda.
Sema tena.
Amen.
Sema tena. Kuna mahali ninaenda.
Amen. Kuna mahali ninaenda.
Ya, sikiliza. Akasema hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa. Sikiliza. Hapa kulikuwa pia kuna agano la kutahiri. Kutahiriwa ilikuwa ni agano la kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sheria za Kiyahudi, mtu ambaye alikuwa hajatahiriwa alitakiwa atahiriwe. Ilikuwa ni sheria za Kiyahudi.
Amen.
Unaelewa eh?
Amen.
Sheria za nini?
Za Kiyahudi.
Za Kiyahudi. Yaani mtu hata kama ni mtu mzima, baada ya hili agano la Mungu, Mungu akaahidi watu wote watahiriwe. Hapa Ibrahim mwenyewe alitahiriwa na miaka 99. 90 na ngapi?
Na 9.
Ameshazeeka.
Sasa Mungu ndiye alitoa ile agizo kwamba watu watailiwe katika mwili. Kwa hiyo akaanza Ibrahimu akatailiwa na watoto wake na familia yake na wafanyakazi wote wakatailiwa. Baada ya kutailiwa tayari wakapona, wakaendelea na majukumu yao. Ilikuwa ni agano la Mungu kwamba ni ishara ya utakaso. Ishara ya nini?
Ya utakaso.
Ya utakaso. Sasa sikilize. Kutailiwa kwa agano la kale ni tofauti na kutailiwa kwa agano jipya. Sasa hivi hatuangalii kutailiwa kwa ngozi, yani kukatwa ile ngozi kwenye sehemu za siri, sawa? Kutailiwa kwa sasa hivi, mimi mwenyewe nimewataili, mimi ni daktari, nimewataili hawa hapa watoto wangu kina Alexi, Zakaria, wote si niwataili mimi? Na wengine nimetaili. Mimi nilikuwa daktari, nilikuwa nataili watu. Lakini kutailiwa kwa sasa hivi tunatailiwa kwa namna gani? Hatutailiwi kwa maana ya kukatwa ngozi. Hata Yesu alitailiwa akiwa na siku 8. Unaelewa eh?
Amen.
Hata Isaka alipozaliwa, tutaenda kuona Isaka alipozaliwa akiwa na siku 8 akatailiwa. Mtoto mdogo, yani bado kachanga, kajijui, akatailiwa. Kwa sababu ilikuwa agano la utakaso, utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Agano la Kale Biblia inasema, Agano la Kale Biblia inasema kwamba ni kivuli cha mambo yatarajiwayo. Ikifika kama 10 hivi una save. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisikilize. Ilikuwa ni kivuli cha mambo yatarajiwayo. Kwa maana ya kutakaswa nafsi zetu na miili yetu, kwamba usipotahiriwa wewe ni mchafu. Huu uchafu ni wa kibinadamu. Uchafu na nini? Wa kibinadamu.
Kibinadamu.
Unaweza kuwa hujatahiriwa lakini msafi. Unaelewa eh?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini nini?
Usafi
Ni msafi. Lakini tunazungumzia kutahiriwa kwa maana gani? Katika roho. Katika nini? Ndio maana Biblia inasema hatutahiriwi kwa tohara iliyofanywa kwa mikono ya mwanadamu, bali tunatahiriwa kwa njia ya Yesu Kristo.
katika roho. Kristo.
Maana yake ni tohara isiyofanyika kwa mikono ya mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutahiriwi kwa tohara inayofanyika kwa mikono ya mwanadamu. Maana yake tohara ya leo ni utakatifu wa kweli kutoka wapi? Ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuacha dhambi, kuacha matendo ya uovu, kuacha ulikuwa mzinzi unaacha uzinzi, ulikuwa mlevi unaacha ulevi, ulikuwa mchawi unaacha uchawi, ulikuwa mganga unaacha uganga, ulikuwa mwizi unaacha wizi, ulikuwa kahaba unaacha ukahaba, ulikuwa mvuta bangi unaacha kuvuta nini? Bangi. Hiyo ndio tohara na kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tohara ya mwili ya kwenda kutahiriwa hospitalini si wapi, kutolewa ngozi, ile ni utakaso tu wa kibiolojia. Sawa eh?
Amen.
Yaani ni ishara tu ya kuepuka magonjwa ya zinaa kama ukimwi na nini na nini, lakini pia kujifanya tu kwa sababu kunaweza kuwa ile ngozi ikatunza uchafu na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tunaona pale kwenye ile kitabu cha, hebu tusome pale. Tusome. Anasema mke wa Isaka aliitwa nani? Ndio tutaenda kumuona pale. Alikuwa mama wa mapacha walioitwa nani na nani, tutaona. Mkubwa wake mapacha alikuwa ni nani? Hata kabla ya kuzaliwa Bwana alimwambia mama yao kuwa, tutaenda kuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aha. Masomo ya Biblia yanatuonesha jinsi gani maeneo ya Mungu kwa ajili ya wale wavulana yalitimia kwa njia ya ajabu. Kwa udanganyifu na uongo, Yakobo aliweza kupata baraka za Esau kwenye matukio mawili, na hivyo basi kupata mamlaka juu ya ndugu yake. Sasa tukaangalia baadhi ya maeneo hapa. Tukaangalia hapa kitabu kile cha Mwanzo 27. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake. Kwa hiyo tumegundua kwamba Isaka alizaliwa na nani? Na Ibrahim. Ni mwana wa nani? Wa Ibrahim.
Ibrahim,
Kwa hiyo tunaona, tukaangalia sasa uzao wa Isaka, ndio tunadili nao leo. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka. Hapa ameshazaliwa, ameshakuwa mzee, ameshakuwa mzee.
Mzee,
Sasa na macho yake yanaenda kupofuka asione, akamwita Esau. Akamwita nani?
Esau,
Esau. Alikuja akazaa watoto wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Isaka, mwingine alikuwa anaitwa Yakobo. Nani?
Yakobo,
Yakobo. Hapo tumeruka kwa sababu ya muda. Tuende haraka haraka. Alikuja kuzaa watoto wawili. Alioa mke anaitwa Rebeka. Anaitwa nani?
Rebeka.
Alikuja kupata mke akaoa na anaitwa Rebeka. Huyu Rebeka akapata mimba kwa muda mrefu, naye pia alikuwa tasa. Ilifika kipindi Mungu akamfunga uzazi.
Baadaye akamfungua, akapata mimba, akapata mtoto, watoto wawili mapacha. Hawa watoto walianza kushindana wakiwa tumboni, wanapigana, yani tumboni, mama anasikia vurugu tumboni. Si unajua watoto waga wanacheza eti? Sasa ile kucheza wakawa wanagombana kabisa, anasikia ngumi, yani kama vile mvurugano. Akasema hawa watoto vipi? Akaenda kumwomba Mungu. Wakati anaomba, Mungu akamtokea akamwambia, mataifa mawili yanapigana tumboni mwako. Mataifa mangapi?
Mawili.
Umeelewa maana ya mataifa?
Ndio.
Maana yake ni koo mbili tofauti, ni jamii mbili tofauti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hizi ni nchi mbili tofauti. Kwa hiyo akasema mataifa mawili yanapigana tumboni mwako, na mdogo atamtumikia mkubwa. Na mkubwa atamtumikia mdogo.
Mdogo.
Sikiza vizuri. Kwa sheria za Kiyahudi, mzaliwa wa kwanza alikuwa ndio ana kibali. Mzaliwa wa kwanza alikuwa ndio ana kibali kwa wazazi na alikuwa ni mrithi. Mzaliwa wa kwanza. Yaani wewe ukizaliwa kama ni wa kwanza, una ruhusa ya kurithi vitu vyote vya nyumbani. Wewe ndio mrithi kwa sababu wewe ndio mzaliwa wa kwanza.
Kwanza.
Una haki ya urithi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa sikiliza. Biblia inasema mkubwa atamtumikia, ya maana yake
Mdogo. Mdogo atamtumikia mkubwa.
mkubwa atamtumikia mdogo.
Amen.
Ilikuwa ndo agizo la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ilikuwa utabiri wa Mungu juu ya yale mataifa mawili yalikuwa tumboni mwa Rebeka. Sikiliza. Alipomwambia kwamba mdogo atamtumikia mkubwa, maana yake nini? Mzaliwa wa kwanza atamtumikia mzaliwa wa pili.
Amen.
Na wakati mzaliwa wa kwanza ana haki ya uzaliwa wa nini? Wa kwanza. Na ndio mlisi, na ndio mtawala. Na alipaswa mzaliwa wa kwanza atumikiwe na mzaliwa wa pili, au mdogo amtumikie mkubwa, sio mkubwa amtumikie.
Mdogo.
Sasa hapa ilikuwa ni vice versa. Kwa watu wanasemaga kwamba Yakobo ni mwizi na ni mdanganyifu, lakini udanganyifu huu ulikuwa umetabiriwa kutoka kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu mwenyewe alikuwa ameshauandaa kwamba huyu atazipokea baraka za mkubwa. Baraka za uzaliwa wa kwanza zitatoka kwa mkubwa zije kwa mdogo, japo alikuja kuziuza mwenyewe. Sasa tukaangalia hapa. Amen. Amen.
Amen.
Sasa nisikilize. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nisikilize vizuri. Akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akamsema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani, uniwindie mawindo, ukafanyie chakula, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee, ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu, ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Kisha utampelekea baba yako apate kula, ili akubariki kabla ya kufa kwake. Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika, na mimi ni mtu laini. Labda baba yangu atanipapasa, nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana, wala si baraka. Mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee wanambuzi. Akaenda akatwaa akamletea mamaye. Mamaye akafanya chakula kitamu namna ile aliyoipenda babaye. Aliyoipenda nani?
Baba.
Hapa tunaona Rebeka kumbe alikuwa anajua aina ya chakula anachokipenda mume wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo akasema chakula tunachotakiwa tumtengenezee mme wangu ni chakula cha namna hii, ili akila afurahi, moyo wake ufanyeje?
Amen. Ufurahi.
Ufurahi. Wakati mwingine hapo kuna somo kubwa sana huwa analifundisha, anasema baraka huwa haziji bila kuzitafuta kwa gharama. Amen.
Amen.
Baraka zinakaa ndani ya moyo uliofurahi, moyo uliochangamka. Baraka haziachiliwi hivi hivi. Ukiona kwa wachungaji, ukiona mchungaji ameachilia baraka, baraka zinakaa kanisani. Baraka za mshirika ziko kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baraka za mshirika ziko kwa nani? Kwa mchungaji wake.
Mchungaji.
Mchungaji wako kama hajafurahi, hujamfanyia jambo ambalo litaugusa moyo wake, wakati mwingine inakuwa ni ngumu kukubariki. Hata akikubariki sio baraka kamili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana baraka za mtoto ziko kwa nani? Kwa mzazi wake.
Kwa baba.
Amen.
Amen.
Baraka za mshirika ziko kwa mchungaji. Baraka za mtoto ziko kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tunaona hapa Isaka akagundua kwamba ili niachilie baraka kwa Esau, lazima nile moyo wangu ufanyeje?
Furahi.
Ufurahi. Ufurahi. Kwa sababu Biblia inasema kitabu cha Mithali 22, inasema moyo uliochangamka ni dawa.
Tosha.
Mithali 4:23. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali moyo Mithali 17:22. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali moyo uliopondeka ukausha nini? Mifupa. Lakini Mithali 4:23 inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zitokako chemchem za nini?
Vilindavyo cha uzima.
Za uzima. Chemchem za uzima zinakaa ndani ya moyo. Kumbe moyo umebeba baraka. Kuna chemchem za baraka, chemchem za mafanikio, chemchem za mauti, chemchem za laana, chemchem za kila aina. Kwenye moyo kunatoka kila kitu. Kuweza kutoka laana au nini? Baraka. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa Rebeka akamfundisha mtoto wake kuiba nini? Baraka. Akamwambia akachukue mbuzi kwenye kundi la mbuzi wawili, leta uwachinje, alafu nimwandalie baba yako chakula ili ale, moyo wake ufurahi. Baada ya moyo kufurahi, ili akubariki. Akafanya kama ilivyo, akamleta kuwa mchungaji wa watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana Daudi Mungu alimtoa kuchunga kondoo. Sasa alikuwa anachunga kondoo.
Mm.
Aka experience namna alivyokuwa anachunga kondoo.
Amen.
Akasema nalikuwa nikichunga kondoo, dubu akaja, dubu kula kondoo, na alimkamata dubu nikamuua. Unaelewa eh?
Amen.
Baada ya pale anasema wakati mwingine simba alitokea akataka kuwakamata kondoo porini, alienda akamkamata simba akamchana mdomo. Daudi ana experience, alikuwa mdogo sana, na kwenye familia alikuwa mtoto wa mwisho. Mtoto wa mwisho unaelewa, lazima awe mdogo mdogo eti.
Mm.
Kina Eliabu walikuwa ni mapande ya majitu. Wakati huo Mungu anaenda kumweka wakfu, anamwambia Samuel, kamweke wakfu mtu wangu, mtumishi wangu. Lakini hajamwambia ni nani jina. Nenda tu kwa Yese. Ukifika kwenye mji wa Yese utakutana na mfalme, nimemwandaa. Akadhani kwamba ataona yale majitu yenye vitambi, yakatokea pale. Akamwambia Yese, leta watoto wako wote. Akaweka watoto 7 pale mbele yake. 7. Lakini mtoto mmoja akamsahau wa 8. Alikuwa nani? Daudi. Akajua aka Daudi kazi yake ni kuchunga tu kondoo, akawezi kuwa kafalme. Utawala hauangalii mwili. Utawala na uongozi wa kiroho na wa kimwili unaangalia nini? Kitu ambacho Mungu ameweka ndani. Unaangalia ndani kusudi la Mungu jinsi lilivyo. Ndio maana hata rais wa nchi anaweza kaa hata katoto kadogo tu, kadogo tu, kikaangalia kana miaka mingi lakini umri mwili mdogo. Mwili mdogo.
Ndio.
Ndio maana Mungu akamwambia Samueli, mimi siangalii kama wanadamu waangaliavyo. Mimi naangalia moyo. Naangalia nini?
Moyo.
Moyo humu ndani, pakoje humu. Siangalii umbile la nje. Unaweza kuwa mkubwa mwili lakini moyo wako hauko sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Unaweza kuwa mwili wako mdogo lakini moyo wako pia ukawa hauko sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Unaweza kuwa na mwili mdogo lakini moyo wako una unyenyekevu mbele za Mungu. Na Mungu akapanda kitu ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchawi anaweza akawa mchawi wa mkoa mzima wa Simiyu, lakini ukienda kukaangalia ni kadogo, kana mwili mdogo, lakini hapo mapande makubwa, majitu yana mashavu makubwa, yana vitambi, lakini yako chini ya yule mchawi, ndio anaongozwa na kale kachawi. Kale kachawi kanakaa kwenye kiti kadogo tu, kanakaa kwenye kiti, kanawaelekeza fanya hivi, nenda huku, mwende mkawange sehemu fulani, mkaue watu 20, mkalete hapa. Kadogo tu. Kwa hiyo utawala sio mwili, sio physical appearance, ni spiritual. It's not spiritual, it's physical matter or physical leadership. We are going in spiritual leadership. Utawala ni uongozi wa kiroho. Wa nini? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa tunamuona Isaka akamwambia Esau kawinde. Sikiliza, Rebeka alikuwa anasikia mke wake, mke wa Isaka alikuwa anasikiliza. Amemwambia Esau akawinde ili aje ambariki. Hapa anatakiwa abarikiwe Yakobo, sio Esau. Lakini utabiri ulianzia tumboni. Walikuwa watoto wawili tumboni, Kuro na Doto. Wakaanza kucheza, wanagombana. Akaenda Rebeka kuomba kwa Mungu. Akaomba, Mungu akamsemesha, akamwambia kuna mataifa mawili tumboni, mkubwa atamtumikia mdogo. Maana yake Esau atamtumikia nani? Yakobo. Unaelewa eh? Kwa hiyo mfumo wa utawala haukuanza mwilini, ulianzia wapi? Rohoni. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa kuiba na baraka za Esau hakukuwa mpango wa shetani, ulikuwa mpango wa nani? Mioga anasema kwamba Esau hajawahi kuwa mwizi. Yakobo hajawahi kuwa mwizi. Ulikuwa ni mpango wa Mungu. Lakini jina Yakobo linamaanisha mdanganyifu. Mtu anayetaka kitu kwa kudanganya. Unajua, nipe 2000 alafu kesho tutakupa, alafu hakupi. Huu ni udanganyifu, si ndio?
Mm.
Nifanyie hiki na mimi nitakufanyia hiki. Huu ni udanganyifu. Ndio maana akaitwa Yakobo. Kwa kila mtu anaitwa Yakobo hata huko mtaani ni mdanganyifu.
Mm.
Kwa hiyo roho hiyo itaambatana naye. Sio vizuri kuwaita watoto kina Yakobo. Ati kwa sababu tu ni mtumishi wa Mungu, Yakobo, Yakobo. Kila jina limebeba maana yake. Kwa usiitwe tu jina, jina. Kuna jina lingine Limbu. Limbu ni nani? Sambo. Sambo.
Sambo.
Si umekuwa Sambo kweli?
Mm.
Maana yake mwizi, si ndio?
Mm.
Kwa Yakobo na Sambo ni kitu hiki
Kimoja.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukiitwa Sambo maana yake kwa lugha ya Kisukuma wewe ni mwizi.
Mm.
Sasa ukianza wizi, baadaye ukaanza tabia za wizi wizi, watakulaumu. Kwa nini huyu ameanza wizi? Wewe Sambo, kwa nini umeiba? Wakati jina lake lenyewe linasema mwizi. Sasa unamuulizaje kwa nini? We Sambo. Sambo. Sambo, naam. Naam. Yaani wewe unaitwa mwizi, naam. Kwa sababu tu ni lugha imebadilika.
Mm.
Lakini jamaa si kweli?
Mm.
Sambo si mwizi?
Mm. Mm.
Mbona mwitiki? Mmekasirika? Jamani, Sambo si mwizi?
Amen.
Au nimekosea? Mbona Yesu hasemi? Sambo ni mwizi sio mwizi? Sasa kama ni mwizi akiitwa Sambo, naam. Tena mara nyingi ni watoto wa kiume eti.
Mm.
Sambo, naam. Maana yake mwizi, naam. Ni mwizi. Kwa jina lile linaakisi uhalisia. Mwisho wake anaanza kuiba. Anabeba ile roho ya wizi. Anaanza kuwa mdokozi nyumbani, anaanza wizi mdogo mdogo, vitu vya nyumbani. Siku ya siku anaanza kuiba kwenye nyumba za watu. Ndio wale wanaanza, mwisho wake anachoma moto, anauawa, anakufa. Kama yule alimchoma hapo Mwabomba, alimuua. Mwingine ameuawa Shinyanga juzi juzi Singida. Wamemchoma, alikuwa hapo Mwangui. Wamemchomea Singida, ameiba huko. Kwa naiba hadi pikipiki na nini. Kwa hiyo tabia huwa inaambatana na majina ya watu. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Masomo ya Biblia yanatuonyesha jinsi gani maneno ya Mungu kwa ajili ya wale wavulana yalitimizwa kwa njia ya ajabu. Kwa udanganyifu wa uongo Yakobo aliweza kupata baraka. Akadanganya. Mama yake akamwandalia mwanambuzi. Kule Esau ameenda kuwinda porini, huku mama yake akachinja tu mbuzi, akachukua kwenye zizi, wakachinja haraka haraka, akamwandalia chakula, akamwambia mpelekee baba yako.
Akamvisha ngozi ya kondoo, akamvisha ngozi ya kondoo kwenye nani? Babake alikuwa haoni vizuri, ameshazeeka. Akamwambia, mwanangu Esau, niko hapa. Kumbe ni Yakobo. Akamwambia, sasa baba, nimeleta chakula. Tayari umewinda, umetoka porini, umepata. Haya mwanangu, ngoja leta nile. Akaleta. Akala, akala, akashiba, akafurahi. Biblia inasema moyo wake ukafurahi. Kumbe baraka zinatoka kwenye nini? Ndani ya moyo. Tumesema Mithali 17:22 inasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali moyo uliopondeka ukausha nini? Mifupa.
Mifupa.
Mithali 4:23 inasema linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo, kwa maana huko ndiko zitokako chemchem za uzima. Chemchem za baraka zinatoka kwenye moyo. Chemchem za uzima zinatoka kwenye moyo. Mafanikio yote yanatoka kwenye nini?
Moyoni.
Ukisikia mtu anajiua ni matokeo ya nini? Ya moyo. Nini?
Ya moyo.
Moyo. Yaani amefikiri akakosa majibu. Moyo wake ukajaa, ukakosa nafasi, yaani ukakosa majibu ya kwamba solution ya tatizo ni hili. Ameruhusu moyo wake upokee vitu vikaujaza moyo wake. Kwa sababu Biblia inasema mtu huyanena yale ya ujazayo moyo wake. Huwezi ukanena yale ambayo hayako ndani ya moyo wako. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ukisikia kupenda au kupendwa au kuchukia au kasirika kunatoka wapi?
Moyoni.
Moyoni. Ukisikia mtu ana pressure, kansa, ana kisukari, sijui sasa magonjwa milipuko kama pressure, moyo kupanuka, chanzo ni moyo. Alipokea vitu kwenye moyo vikaujeruhi moyo. Haleluya. Haleluya. Baraka, kufurahi zinatokea wapi? Ili ufurahi, unaweza kufurahi tu mdomoni lakini moyo unauma, una uchungu, una hasira. Ndio maana Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri, ni dawa. Moyo ukichangamka na uso utachangamka. Huwezi ukachangamka uso kama moyo umekasirika, moyo una majeraha, moyo una uchungu. Ukimwona mtu amekasirika, ujue matokeo ya moyo ni matokeo, muonekano wa nje ni matokeo ya ndani. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haikuchangamkia tu, inakuwa kama ni geresha tu, kama danganya toto tu kwamba acha nimuoneshe na furaha. Unaruka na wengine, hey, Yesu ni mzuri, mwambie Hassan, ila moyo unasema hii, yani ningekuwa wanajua nilivyo hivi jamani, ningemkamata. Nikitoka hapa hasira nilizo nazo, lakini Yesu ni mzuri kweli, sura tu. Lakini moyo ndani una uchungu, una majuto, una mateso. Ndio maana kitabu cha Ayubu 22:21 inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Ukimjua Mungu sana, kuna amani inakusogelea. Alafu ikishaingia amani ya Mungu inasogeza mema. Sema amen. Sema amen. Ukimwona mtu anafanya mabaya ni baada ya kuwa amani imetoweka kwenye moyo wake. Analipa kisasi, anafanya mabaya, anaua, anamjeruhi mtu, anamdhulumu mtu, anamwibia mtu, anamloga, anamuua, anamwendea kwa waganga. Kufunga maisha ya mtu ni matokeo ya moyo. Moyo kwanza. Moyo kwanza. Kwa lazima kwanza ulinde kwanza moyo wako. Moyo ulindwe. Tunaulindaje moyo? Usiruhusu mambo mabaya ya kujaza moyo wako, yakaujeruhi moyo. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Sasa tumeona Yakobo akaiba Esau, akaiba baraka za Esau kwa udanganyifu. Tukio la kwanza, haki ya mzaliwa wa kwanza tunaiona. Soma kwa mara nyingine Mwanzo 25:29 mpaka 34. Haki ya mzaliwa wa kwanza ilikuwa ni haki ya mwana wa kiume wa kwanza na familia yote. Tunakuhitaji na nguvu zako, tunakuhitaji na uwezo wako, e Bwana. Peke yetu hatuwezi. Tukamwabudu Mungu kwa ufupi sana. Baada ya hapo tukaanza ibada yetu. Tuendelee na taratibu zilizoko mbele yetu. O Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba, Baba wa mbinguni. O Baba yetu, Baba, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba, Baba wa mbinguni, oh Baba yetu, wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe, wewe watupenda, wewe takatifu, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba, Baba, oh Baba yetu,
Hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe,
oh Baba, oh Baba wa mbinguni,
hakuna
kama wewe Baba wa mbinguni, kuna kama wewe, wewe watakasa, wewe wabariki, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba, Baba wa mbinguni, Baba, oh Baba yetu, oh Baba, na kama wewe Baba, Baba wa mbinguni, oh Baba yetu, na kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba, Baba wa mbinguni, Baba, kuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba, Baba wa mbinguni, oh Baba yetu, hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe Mfalme, hakuna kama wewe Jehova Nisi. Baba wa mbinguni, wewe unaweza, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba, Baba, oh Baba yetu, hakuna kama wewe Yesu, oh Baba yetu, Baba
Wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe, wewe watupenda, wewe watujali, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe wa mbinguni. Oh Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Asante Baba Mtakatifu, ni wewe tu Bwana, hakuna Mungu aliye kama wewe. Baba, tunasema asante mfalme wa amani. Baba, tuko mbele zako Bwana siku ya leo tena. Baba, tunajisogeza mbele za uso wako mfalme wa amani. Baba, tunahitaji Bwana uweza wako na nguvu zako. Tunahitaji Bwana ukaonekane na kutawala mahali hapa. Baba, tazama tunapofungua kipindi hiki Bwana, tunapoanza ibada ya pili Yesu, tunahitaji Baba ukapate kuwa katikati yetu. Uwepo wako Bwana usipungue, Bwana wa majeshi. Baba, tunahitaji nguvu zako na uweza wako uwe pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, hakuna Mungu aliye kama wewe, ni wewe tu Bwana mfalme wa amani.
Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Baba, ni wewe tu Bwana. Asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako Baba. Tutie nguvu, tushike mkono tunapokwenda kuanza kipindi cha sifa, tunapoanza kipindi cha kila kitu Bwana.